Yo, of course anaitwa Zuhura Osman Sudi la maarufu kama Zuchu, lakini anaitwa Nasib Abdul maarufu kama Diamond Platnumz. So, okay, unaweza kumuita Simba au sio bana? Ni moja kati ya couple ambayo inafanya vizuri sana kwenye game ya Bongo Flava. Kwa upande wake Zuchu amekuwa ni msanii ambaye anafanya vizuri kinoma noma, eh bana eh. Ya bana, sasa hivi ameachia ngoma yake mpya ambayo inaitwa Bado Nakupenda. And this imeonyesha kabisa ni dedication kwa mshikaji wake ambaye anaitwa Diamond Platnumz ambaye of course wamekuwa kwenye relation for the long time mpaka this time around ambapo imepita miaka kama 5 hivi na tayari kumekuwa kuna maneno mengi sana ya hapa na pale kwamba pengine wawili hawa wanapitia changamoto na waenda suni wakabwagana, au sio bana eh? Juma Lokole kwenye moja na mbili amezungumza kuhusiana na hiki na ametia neno lake kuhusiana na sakata ambalo limekuwa likiendelea, huku upande wa pili pia limekuwa likihusishwa changamoto kama hiyo hapo. Kikubwa zaidi ni issue ya yeye kuweza ku date na kuweza kuweka vitu kama ambavyo imekuwa vikihappen. Issue imekuwa ikihusishwa pia pamoja na Zari Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz kuhusishwa kwamba Nira sio mtoto wake kwa upande wake, kitu ambacho familia ya Diamond pia inashangazwa na hilo tukio ambalo limekuwa likiendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba pengine sio mtoto wake, na inadaiwa kwamba Tiffah ni mtoto wa mshikaji anaitwa Ivan, ex wake Zari Boss Lady. Bana, hii inaweza kukufanya ukachukia wanawake. Let back on business. Bana, kama ndo mara yako ya kwanza kabisa, kisha hapo chini kuna neno subscribe, kisha ruhusu notification kwenye simu yako ili kuweza kuzipata taarifa zote ambazo zinakuwa zinachukua nafasi kwenye game ya Bongo Flava kutoka nchini Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Bongo. So Zuchu amechagua ngoma jipya siku ya leo, naitwa Bado Nakupenda, na hili ligoma ukilisikiliza humu ndani unaisha moja kwa moja bali mumwambia Diamond Platnumz ambaye of course ni mshikaji wake ambaye wamekuwa kidate for a long time. That is kwenye info ambazo zimeendelea kuchukua nafasi kibongo bongo na stories ambazo zimeendelea kuhappen kwenye upande wa game ya Tanzania. Achilia mbali story hiyo, of course ukitaja watu wenye mafanikio zaidi ya kimuziki nchini Tanzania kwa upande wa WCB, basi tutamtaja Diamond Platnumz ambaye amekuwa akimiliki lebo ya WCB la Wasafi Media na Wasafi Recording Label, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye amepewa shavu na makampuni makubwa sana nchini Tanzania kutokana na the way ambavyo yeye anapushi muziki wake inaonekana kuwa mkubwa zaidi. Lakini pia kwa upande wa Zuchu, yeye amekuwa ni msanii ambaye bana amekuwa ana influence kubwa sana the way ambavyo anakuwa anaachia ngoma zake, mapokezi yanakuwa makubwa sana kwenye digital platform na amekuwa akifaidika pia na kwa namna moja au nyingine katika mauzo ya muziki wake. Hivi kati ya ngoma yake ya mwisho alikuwa na Divoice, ngoma inaitwa Baridi, moja kati ya ngoma ambayo imefanya vizuri sana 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 na mapokezi yake yamekuwa ni makubwa sana. Video yake tayari imeshaweza kutoka, inaonyesha kabisa ukubwa wa Zuchu kwenye ile ngoma ni umeua kinoma noma. Moja kati ya ngoma na video kali ambayo tumeblessiwa mwezi huu Januari na sisi Februari kipunjoi.